Yes, pale tafadhali mashukuru ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno. Njoo tuzungumze naye hapa David Pasco, mzee wa friji bovu. Mengi na mazuri utakwenda kusikia kutoka kwake, lakini kubwa zaidi utakwenda kusikia dili la Elie Mpanzu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Si nyakati za usajili, lakini taarifa zinasema mafi shughuli vipi tena? Taarifa zimekwenda kuibuka kwa Young Africans na wao wanahitaji huduma ya Elie Mpanzu ambaye kwa sasa ni mchezaji huru, anaweza kusajiliwa timu yeyote ile. Sasa mambo yamekuwa mazito pale Kariakoo. Kabla sitazungumza naye chochote, ndugu yangu hapa David Pasco, mzee wa friji bovu, acha nikupe taarifa njema kutoka Bati Quality. Bati Quality bwana ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Warranty yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Fanya maamuzi sasa ili uboreshe maisha yako. Bana David Pasco, mambo vipi bro?
E bana Salama, niko vizuri sana na mimi silalamiki, namshukuru Mungu kwa sababu ya pumzi na hatimaye leo tunakutana tena kwa ajili ya kupiga story headquarters ya Data Sports no bla bla.
Uko vizuri? Mimi namshukuru Mungu, silalamiki, uzima upo. Ndio, za Data Sports. Yes, very sure. Bana, kama ilivyo ada, Data Sports no bla bla. Taarifa kubwa ni ya Elie Mpanzu. Ikumbukwe hapa kati taarifa nyingi zilizagaa kwamba Elie Mpanzu sasa hivi ni mchezaji huru baada ya dili lake kugonga mwamba alipokwenda na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa kuwa ilikuwa inahitaji huduma yake, wameweka mambo sawa. Lakini taarifa zimeibuka siku za hivi karibuni kwamba klabu ya Young Africans na wao wamekwenda kutia mchanga kitumbua, wanataka huduma ya Elie Mpanzu. Lakini wewe ni friji na friji lako limekosa compressor.
Kabisa
Compressor yako bwana mbovu.
imeharibika ndio.
Sasa tunataka tujue kwenye friji lako taarifa zimekaaje za Elie Mpanzu.
Yes, bana, ni taarifa ambazo tulitegemea. Mimi mwenyewe binafsi nilitegemea taarifa ya Elie Mpanzu mara baada alivyofeli majaribio pale KRC Genk ya Ubelgiji, nilitegemea kabisa kwamba Elie Mpanzu hatakuwa na furaha na timu yake AS Vita Club kwa sababu amezungushwa sana.
Okay. Ndio. Yes. Ndio.
Unajua ni mchezaji ambaye yeye alikuwa akipenda zaidi kwenda kucheza Simba, kwa maana msimu huu Elie Mpanzu alikuwa anatamani akachezee Simba, na rada mbalimbali za usajili zilikuwa zinasema Elie Mpanzu ana mazungumzo na Simba.
Okay. Yes.
Simba alifanya attempt kama tatu, kwa maana kila wakijaribu kwenda mawakala wanawazungusha Simba, kwa maana watu walikuwa wanahitaji fedha ziongezwe, na Simba wakawa kweli wanaongeza fedha kile kiasi ambacho wao AS Vita walikuwa wanataka pamoja na management yake, lakini mwisho wa siku wakamchengesha dili ambalo lilikuwa Mwamba aende Simba, wakamchengesha, wakafanya mazungumzo na KRC Genk, Mwamba akaenda kufanya majaribio kule akadunda.
Okay. Yeah. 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 Kaenda kufanya majaribio. Ndio.
Alivyodunda amerudi kule AS Vita, wakati huu akiwa hana furaha tena katika mazungumzo ambayo yanafanyika ili aendelee kuongezewa mkataba, pengine acheze pale na mambo kama hayo.
Yes. Ndio.
Yeye mchezaji anaona sio muda sahihi sasa yeye kucheza pale AS Vita, anataka akapate changamoto mpya Simba Sports Club.
Vita Club.
Na miongoni mwa timu ambazo yeye anazitaja kwenye midomo yake mara nyingi katika mazungumzo yake ni kwenda Simba Sports Club.
Yeah.
Kwa nini anataka kwenda Simba? Kwa sababu anaamini ya kwamba unavyoenda kwenye vilabu vikubwa vya Tanzania, let's say Simba, Yanga, unapata mileage, exposure, kuonekana haraka zaidi, lakini pia na mvuto pia unaongezeka, kama ambavyo ilikuwa kwa wachezaji kadhaa kama kina Fiston Mayele.
Ndio.
Unajua Mayele aliwahi kucheza JS Kabylie ya pale Algeria na hakuwahi kuwika kama ambavyo amewika akiwa Young Africans.
Yeah.
Kwa hiyo Mayele amewahi kucheza AS Vita Club, hajawahi kuwika kama ambavyo amewika akiwa Young Africans.
Yes. Young Africans.
Kumbuka akiwa Yanga Mayele alienda hadi finali ya Confederation na akiwa top scorer wa michuano ile ya CAF, mabao 7 akiondoka na ile Golden Boot, sio?
Yeah. Mabao 7. Yes.
Sasa akanunuliwa pale Young Africans kwa mzigo bilioni 1.9. Fiston Kalala Mayele anaenda Pyramid pale. Kwa hiyo ile tu inawafanya wachezaji wengi kutokea Kongo waamini ya kwamba unapocheza Tanzania kwenye giant hizi timu kubwa mbili, kwanza safari yako inakuwa rahisi kwenda kule ambako unapataka, lakini pia unaimbwa zaidi na pia unaongezeka maradufu thamani yako.
Ndio. Ndio. Thamani yako.
Yes, value kwenye transfer market unaonekana uko juu pale top, sio?
Ndio. Ndio.
Sasa Elie Mpanzu anataka kwenda Simba na viongozi wa Simba wiki nzima hii walikuwa wanazungumza naye na viongozi wake na mawakala wake pamoja na management yake kwa ujumla.
Ndio.
Wiki nzima hii
Ndio, dili sasa la kuingiliwa na klabu Young Africans kwenye friji lako, taarifa hizo za kiintelijensia zimekaaje na mambo yamefikaje?
ninazo.
Yaani Yanga wapi walikofikia kwa Elie Mpanzu?
Yanga wamewasiliana na wakala wa mchezaji kwa maana wanamtaka pia Elie Mpanzu.
Okay.
Wameshafahamu kwamba Elie Mpanzu alikuwa ni Simba walikuwa na target zaidi.
Okay.
Wameshafahamu kwamba Elie Mpanzu alikuwa aende Simba kucheza.
Ndio.
Walikuwa wanafahamu ilikuwa imebaki chupu chupu Elie Mpanzu kutua pale Simba.
Simba, yeah.
Sasa Yanga wao wametupa ndoano. Unajua wamefanya attempt kwa sababu Young Africans imeonekana wana shida katika eneo lao la mawinga. Na mpaka sasa Yanga hawana winga pase, yani winga asilia. Tangu ameondokaga Tuisila Kisinda, akaja akaondoka Jesse Moloko, Ducapel, hawajawahi kuwa na winga ambaye ni asilia, winga ambaye ni ana uwezo wa kuweza kukokota mipira pembeni na kupiga cross.
Jezi Ducapel Moloko. Yeah.
Na Yanga walistruggle pia, hata juzi uliangalia mechi yao dhidi ya CBE, kocha anakosa plani B, kwa maana plani A ikifeli kucheza mpira katikati, kwa maana katika ule utatu wake mtakatifu, Aziz Ki, Max pamoja na Pacome na Azizi, ule utatu ukifeli, hakuna njia nyingine mbadala ya Yanga kuweza kufanya nini, kutengeneza mashambulizi, kwa maana kutoka pembeni.
Maxi Mpia Nzengeli, Pacome na Azizi. Ndio.
Sababu kutoka pembeni ukimwangalia Pacome yule sio winga pase. Pacome ni mtamu akitoka namba 8 na namba 10.
Yes.
Unaelewa? Lakini pia Max Nzengeli pia yule alikuwa anaweza kucheza kama eneo la winga, kocha akamconvert kutokana na kukosa pia mawinga wengine ambao wanaweza wakapambana, wakakaa moja kaa kulia moja kushoto, ikabidi yeye acheze kama namba 8, sometimes anashuka kwenda kuchukua kama namba 6, namba 10 hivyo anacheza pale juu, unaelewa? Kwa hiyo sasa hivi Gamondi alitengeneza mfumo mmoja tu wa kucheza pale juu katikati tu mwa uwanja, tawale kama Mamelodi Sundowns.
Yeah.
Yaani watawale. Sasa wana shida mawinga. Walikuwa wanamhitaji Felipe Kinzumbi ambaye mwamba huyo ametumkia sasa hivi yuko zake Warabuni pale MC Alger, sio?
Yes.
Na ukijaribu kuangalia Felipe Kinzumbi ndio miongoni mwa wachezaji ambao Yanga walikuwa wanamtaka wakamkosa.
Yeah.
Kwa sababu alikuwa ameenda Raja Casablanca, baadaye akavunja mkataba kutoka Raja Casablanca, mchezaji mwenyewe akaamua kuondoka. Akahamia upande mwingine. Sasa kinachotokea ni kwamba Yanga wanahitaji winga, na kwenye dirisha dogo Yanga walikuwa wanatajwa kwamba wanahitaji mawinga hao.
Wawili.
Nafasi mbili za mawinga zipo pale. Walipomkosa Kinzumbi, wanaangalia sasa kumpata nani? Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Wanaona ndio mchezaji ambaye sasa hivi yuko sokoni, mchezaji ambaye anahitaji kuja Tanzania.
Yeah.
Sasa wakati anahitaji kuja Tanzania, wao wanataka wa corrupt deal. Ku corrupt deal maana yake ni kuharibu deal.
Yes.
Kuharibu deal kwenda na ofa yao, mwisho wa siku kama mchezaji na timu yake ya management yake itakubali, ina maana mchezaji anaweza akaenda kucheza Young Africans.
Yeah. Ndio.
Lakini issue iliyopo ni hivi, kwa nilizopata za chini chini ni kwamba Yanga ofa waliopeleka ni ofa ndogo zaidi kuliko ofa ambayo Simba alishawahi kupeleka.
Yeah. Okay.
Ofa ya kwanza ya Simba ilikuwa kubwa, bado akahitaji ofa, Simba akarudi tena, Simba akarudi tena. Mo alishakuwa anamhitaji yule mwamba, na Mohamed Dewji alisema huyu ni bilionea na mwekezaji wa Simba, kwamba mchezaji yoyote Simba ikimhitaji yuko tayari kuingia mfukoni.
Yeah. Okay.
Ukitaka kujua hilo angalia Abdallah Benchika. Benchika ni kocha namba 1 Afrika kwa ngazi ya vilabu, sio?
Yes.
Ukiachana na wale wa timu ya taifa kina Aliou Cisse wa timu ya taifa ya Senegal, lakini kwa ngazi ya vilabu yeye ndo alibaki kwa kinyang'anyiro kwa nia tuzo ya kuwa kocha bora.
Yeah.
Akaenda Simba. Ukiangalia Simba ndio timu ambayo inamiliki pia mchezaji kutoka Arabuni, Ayoub Lakred.
Yeah.
Amecheza FAR Rabat, amecheza RS Berkane, yuko pale pale Simba.
Yeah.
Kwa hiyo Simba ana uwezo sasa hivi, wameenda kununua mchezaji anayecheza Usma Alja pale, Leonel Christian Ateba, Mohamed Dewji huyo, sio?
Yes.
Kwa maana mwamba ameamua kurudisha mpira kati, kwa maana tuongeze wachezaji wenye quality, wenye upambanaji.
Ndio. Yeah.
Sasa kwa Elie Mpanzu, ofa ambayo Simba amepeleka ni kubwa kuliko ofa ya Young Africans.
Ndio.
Na sasa mchezaji mwenyewe yeye matamanio yake ni kucheza Simba Sports Club. Na taarifa nilizonazo ni kwamba mchezaji yule Elie Mpanzu sio siku nyingi atatua hapa nchini kwa ajili ya kukamilisha kila kitu.
Ndio.
Na tayari taarifa zinasema kipindi cha Januari kwenye dirisha dogo Elie Mpanzu huenda akachezea Simba.
Atakuwa mchezaji wa kwanza kutambulishwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi.
Ingawa Yanga na wao pia wametikisa, lakini Yanga kwenye swala la pesa ndio mtihani. Nataka niwaambie watu kitu kimoja. Unajua watu wanaweza wakawa wanasema huyu jamaa mbona kama anaongea ina maana anawavutia Simba sijui nini, Simba ndo ana hela wanaweza kumsajili. Niwaambie kitu kimoja.
Yes.
Yanga ndio timu iliyotumia pesa nyingi sana kusajili msimu huu. Inabidi watu waweke hilo hapo ili walifahamu kabisa. Yanga wamembakisha Aziz Ki kwa 1.3 billion, yani bilioni 1.3 Stephane Aziz Ki amesalia pale.
Ndio.
Hizo ni pesa zimetumika, sio makaratasi ujue.
Yeah.
Yanga wamemwongezea Diarra mpaka 2027.
27. Bwana Katale ujue.
Yanga wamemchukua Dube.
Wewe unafikiria wamepeleka shilingi ngapi pale? Wamempa Dube kiasi gani kwenda kulipa pesa pale?
Na Azam yenyewe kule imelipwa pesa nyingi sana.
Ni nyingi sana, sio? Wanaye Dube.
Zaidi ya milioni 600 Azam alikuwa anataka.
Dube yule pale. Yanga wamemchukua Chama, Yanga wana Yan Baleke. Yanga wana Duke Abuya, Yanga wana watu, wamechukua watu kwa hela nyingi sana.
Wana Azizi Andambwile, mbona unazungumza?
Wana Aziza Ndambwile pale, Komeni.
Wana Khomeini golini.
Yaani watu Yanga wameleta Boka, Shadrack Boka.
Shadraki Saka Boka.
Kwa hiyo Yanga ndio timu iliyotumia pesa nyingi, ingawa walikuwa wanaongeza ongeza, wana fill gaps, wanasema ku fill gaps.
Yes.
Lakini mwisho wa siku ni kwamba pesa ambayo wanataka kumapproach Elie Mpanzu ni kiwango ambacho ni kidogo. Simba ameshapeleka mzigo mkubwa, na project ya Simba sio ya mwaka huu.
Ndio.
Mchezaji amekubali project kwa sababu Simba ana project kama miaka 3 kurejea kwenye ufalme wao.
Yeah.
Sio kwamba eti msimu huu ndo wamechukua wametengeneza kikosi kwa ajili ya kwenda kupambania ubingwa. Ubingwa ukitokea wao wanaweza wakasema wala. Lakini ubingwa kutokupata Simba ni swala ambalo liko linaonekana, kwa sababu Yanga amesha set standard, wana wachezaji wa kila aina, wamebakisha wachezaji wao.
Yeah.
Ku maintain kubakiwa na wachezaji wote wale wenye quality ile pamoja na ile class ya kina Aziz Ki, alafu kaongeza nyama nyama za ubunifu wa kina Clatous Chama, alafu kabakisha Miguel Gamondi. It means kocha anataka atawale. Yanga wanataka watawale domestic trophies, alafu pia waende sasa kimataifa, sio?
Ndio.
Sasa Simba anajenga timu 90% sasa hivi wachezaji wengi ni wapya.
Yeah.
Sasa Elie Mpanzu anahitaji naye pia kuingia kwenye ile project ambayo Simba wanayo ya kutengeneza Simba mpya, Simba ya vijana.
Ndio. Okay.
Na yeye lengo lake aonekanie Simba ili akawike huko. Lakini pia faida nyingine ni kwamba katika mazungumzo ambayo nimeyapata wanasema Simba ni rahisi sana kumwachia mchezaji aende akacheze sehemu yoyote kuliko Young Africans. Na hiyo ndio kigezo ambacho pengine kinawafanya wachezaji wengine kusita sasa hivi kwenda Yanga. Mikataba ya Yanga inafunga sana. Pale ambapo mchezaji anataka kutoka sasa kwenda sehemu nyingine, mikataba huwa inakaza kweli kweli. Hutoki paka jasho kweli kweli.
Ndio.
It's either wakushawishi ubaki klabuni kwa gharama ya fedha, ingawa fedha inaweza ikawa ndogo, lakini wakakushawishi ukatamani, pamoja na vitu vingine vya nje nje ya uwanja.
Yeah.
Unajua kuna fedha alafu kuna vitu vya nje ya uwanja.
Yes.
Bana weka bana, mrembo huyo hapo, tulia hapo ucheze.
Mbona kama unatupa jiwe gizani?
Tulia ucheze, mrembo huyo hapo.
Sawa, lakini hatuzungumzii hayo.
Unakwama? Unaelewa? Nachomaanisha mimi ni kwamba sawa, nachomaanisha ni kwamba wachezaji pia wanaangalia.
Hatuzungumzii hayo. Maisha Mpanzu.
Alafu Kongo, ngoja nikupe hii pia itakusaidia mbele ya safari. Wakati Fabrice Ngoma alikuwa anakuja nchini, Fabrice alikuwa anaenda Yanga.
Na yule si kiungo?
Fabrice, nisikilize, ndio alikuwa namba 6 Yanga.
Ile si ndo namba 6. Ile namba 6.
Unakumbuka hiyo maneno? Fabrice Ngoma anatoka pale Al Hilal Omdurman, alikuwa aende Yanga. Wakala wake anatoka Ufaransa.
Yes.
Akapenyezewa wachezaji wale wale wa pale Yanga wa Kongomani ambao wanasakata kabumbu pale Yanga Afrika. Kama unataka pesa nenda kacheze Simba. Ila kama unataka makombe nenda Yanga Afrika. Umechukua hiyo kauli hiyo? Kama unataka mpira nenda Yanga, kama unataka makombe yani. Ila kama unataka sasa pesa nenda Simba. Kwa nini? Wale jamaa wanazungumza, Wakongo wa Yanga wakutana na Wakongo wa Simba huwa wanazungumza na wanaonyeshana pia hata mikataba. Kuna wachezaji wengi wa Kongo walikuwa wafikisha hata milioni 10, mtu alipwa milioni 4, milioni 5, milioni 6. Wako na wanaofanya vizuri sana pale Yanga Afrika. Lakini ukienda kwenye mikataba ya Simba wachezaji wanalipwa pesa nyingi sana, bonus na kila kitu, lakini still bado hawachukui makombe, lakini bado ndo wanalipwa zaidi. Kwa hiyo wanapeana taarifa, wewe unachukua ngapi huko, mimi nachukua hii. Kama nachukua hii mwanangu huku tunachukua hivi. Kwa hiyo dili likabadilishwa juu kwa juu la Fabrice Ngoma. Ngoma akasema mimi nataka pesa. Na of course wa Kongo wanapenda pesa kuliko chochote, asikwambie mtu. Kwa hiyo dili limepita, limedivert kutoka kwenda Yanga likaenda Simba. Ndio namba 6 ambayo baadaye likabuma. Lilipobuma wakaenda Skudu, Malase, Manoka, Makudubela.
Wakaleta Skudu, Manoka, Makudube na Maklase.
Ndio akamvalisha jezi nzito kweli kweli.
Na jezi ilikuwa nzito kwenye msimu wote, Skudu akawa yupo Tanzania.
Wakaanza kumbrand kweli kweli na nini, lakini ameondoka, amecheza hata mechi 10 amefikisha. Hakuna kitu alichokifanya mafi shughuli. Kwa maana ninachomaanisha mimi ni kwamba Wakongo wao wanaangalia pesa. Of course kwenye Wakongo wanajua mpira. Hicho cha kwanza. Mpira umo, lakini wanaangalia zaidi pesa. Kwa hiyo Elie Mpanzu ameangalia donge nono, ameangalia pesa, lakini pia anaamini Simba inaenda kuimarika, Simba inaenda kuwa bora. Kwa hiyo mimi nasubiri kuona hao giant wawili washindane sasa kwenye pesa. Yanga na Simba, nani anamtaka? Kwa sababu Elie Mpanzu Yanga wanamtaka. Kwa nini wanamtaka? Ukiangalia Yanga hawana winga, wanahangaika sasa hivi pale.
Simba wanamtaka kwa sababu akiangalia kina Mutale bado hawajaonyesha kitu, kina Balua bado anarukaruka.
Yeah. Hivi ni kweli Mutale ni machachari lakini si hatari?
Mimi sichelewi kusema na nimeshaongea sana tu. Nimeshaongea hata vipindi vyangu vya redio ukisikiliza nimeshasema hilo kwamba Mutale ni winga, ni kama bibi harusi aliyovishwa shela. Bwana harusi hujamuona bibi harusi huyo akavishwa shela, alafu wewe umetoka zako huko kwenu Mwanza, shela tunajua anafunikwa hadi uso, unakuja kufunuliwa unasema Yesu, Yesu ndio huyu, ndio huyu ndio nataka kukuoa.
Yeah.
Sijui unaelewa? Ndio Mpanzu. Mpanzu kabandikwa sifa nyingi ambazo sio za kwake.
Sio Mpanzu bwana.
Nani?
Joshua Mutale Budo.
Mpanzu ameshaanza kukaa hapa tayari.
Yule anaitwa Joshua Mutale.
Budo. Mtakata hiyo tafadhali. Huyo Mutale Budo sifa alizopewa haziendani na uhalisia ambao anaonyesha pale ndani ya Simba. Jezi ya Simba imekuwa nzito mapema sana kwake kwa sababu yule alifanya vizuri akiwa na Power Dynamo. Na of course Simba zile kashikashi za Shomari Kapombe na Zimbwe ndio zilizosababisha Simba pia kumfanyaje kumsajili. Lakini angalia tangu ameenda Simba ameonyesha hatari gani zaidi ya kufanya dribbling ambazo ni unnecessary. Yaani kuna dribbling nyingine ambazo unaziona pale sio dribbling pale. Pale ni 1 2 anachukua nafasi anaondoka. 1 2 anachukua nafasi anaondoka. Dribbling huwezi kufanya katikati ya uwanja dribbling. Winga huwa anatokea pembeni, anakimbia kwenye chaki, anatafuta kona, anaenda kupiga majalo. Niambie ile nani huyu nani Mutale amefika kwenye kona lini akapiga cross ikafika?
Joshua Mutale Budo.
Taja hapo. Ame create chance ngapi akiwa Simba mpaka sasa hivi?
Bado hajaingia kwenye mfumo.
Haja create chances, sio? Hajafanya kazi yake.
Tumpe.
Kwa hiyo nachomaanisha ni kwamba asipokuwa makini Budo Mutale yanaweza kumkuta ya kina Perfect Chikwende, kina Duncan Nyoni, kwa sababu Chikwende alisajiliwa kwenye mechi hii Simba tu baada ya kukubali kufungwa na FC Platinums, Chikwende alipofunga goli wakamtaka, ameenda pale amerukaruka we, wakaachana naye.
Yes. Ala. Moja.
Duncan Nyoni the same, walishindwa kuonyesha shughuli. Sasa kwa hiki ambacho anakifanya, asipobadilika Mutale, dirisha dogo unaweza kashangaa akatembea.
Ndio. Baba Jeni bye bye.
Kwa sababu Simba hawana muda wa kusubiri sasa hivi wachezaji.
Ndio.
Wanaangaliwa zaidi wachezaji ambao wanaweza kuwa na ile progress ya mara kwa mara. Lakini wewe leo unapewa nafasi, huonyeshi. Unapewa nafasi kesho, huonyeshi. Maana yake nini? Ndio maana Simba anapambana kufa na kupona wampate Elie Mpanzu. Kwa hiyo tusubiri kuona haya mambo atakuwaje, kwa sababu hata Yanga wao pia wanamhitaji, kwa sababu hawana winga.
Ase.
Ni bora wapate winga moja alafu moja akamchezesha kule Max Nzengeli alafu moja huko akacheza Elie Mpanzu. Hawana watu.
Ile shughuli inakwenda.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna vita ya matajiri sasa itaamua. Yanga washikane mikono, kwa sababu Yanga wana matajiri wengi, alafu matajiri wao wako loyo sana. Washikane mikono wakamchukue Elie Mpanzu. Au bilionea namba moja kijana Afrika amue kuingia mfukoni, asema bana, mimi namaliza hii shughuli, kijana akacheze. Na kwa sababu vita inachagizwa na Yanga, mimi naamini Mo atakubali.
Ikumbukwe pia nikukumbushe kaka wa Elie Mpanzu alishawahi kuhojiwa na media hapa Bongo na alisema kwamba kwa sasa wanaisikiliza klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili mchezaji aweze kuitumikia klabu hiyo. Mimi na David Pasco hatuna mengi na la ziada, lakini wacha nikupe taarifa njema kutoka kampuni bora ya Tannice. Ni kampuni ambayo inazalisha pool nzuri, bora, bomba na za kisasa. Fanya maamuzi sasa uweze kupata bidhaa nzuri na bidhaa bora kulingana na pato lako, maana bei zake ziko tofauti tofauti, na hapa utaenjoy maisha. Mimi naitwa Nicholas John, tosha kusema wailalika masala.